Mhudumu yupo.
Basi hebu fanya agizia chochote kile tuweze kusuuza moyo kama utajali.
Hayo ndo maisha, tuenjoy. Nipo na mdogo wangu hapa, tuenjoy tunywe.
Ewa.
Mama, mhudumu umo ndani, waiter upo? Mama, unaonekana unyonge unyonge, huzuni huzuni, vipi bana? Umepigwa? Bana, tuangalizie chochote kile tuwekewekea hapa bana.
Jamani, tuweze kumwagilia moyo maana jua sasa linachoma.
Nipe milinda ya baridi. Milinda baridi. Nikinywa tu moyo.
Mi nipe Sprite kama wananchi Lwangiao.
Unaweza ukanisaidia tu malti hapo. Momalti
Mdogo wangu unywi?
Ah, na mimi natumia.
Sasa pressure nini? Wewe unatumia Sprite, supu ya light yake.
I just fly. Eh.
Acha kumchama wewe ni
au supu nyeupe.
Mdogo wangu bado unaenda shule au ulishaacha?
mwananchi yule.
Nimeshaacha kitambo.
Sasa dogo unaacha shule.
Lakini jana inaonekana mbona kama vile alikuwa anasoma hivi.
Dogo alikuwa anasoma na shule ndio msingi wa maisha yake, lakini ashasahau huyu mdogo wangu.
Kwa mwisho wa siku akaamua kwamba shule ni ngumu sana, arudi tu mtaani.
Niwaambie kitu, maisha sio shule tu, maisha yana formula. Mwache dogo, labda na mipango zake.
Wewe nini maana ya kusema elimu ni ufunguo wa maisha?
Ufunguo wa maisha tushakalilishwa, lakini ukipambana kama wewe, maisha unatoboa.
Sasa wewe dogo unamdanganya. Huyu dogo unamdanganya.
Kwa kweli shule ni ya msingi sana.
Wangapi wamesoma?
Elimu bana, tutumie, naona kila mtu anatoa cha kwake na mhudumu huko. Mimi namna mama. Nyingine nao fanana fanana.
Mhudumu, nifungulie nikute na mwagilia moyo hapa.
Seven hapa. Supu na light zake.
Fungulia kijana Sprite nyeupe hapo.
Bana hata kabla kala. Black kala mama. Tuende hata black.
Bamze. Bamze na hendo linaje baba.
Nahenda bamze.
Naiko banahike yoyo mama sambi sambi eyo.
Nahenda hamna tabu.
Aya mzehe. Tulai tukuibona lundi.
Nahenda baba.
Aya baba.
Mwali mwa Molisa.
Baba nahene nakubakezye hona.
Haya baba.
Aya. Nawahi.
Sawa sawa baba.
Pale. Haya. Kunywa, kula, kulala. Ah!
Basi nakufurahi.
Wewe mzee, wewe mzee. Wewe mzee. Aya. Njoo bwana, njoo bwana, njoo.
Jamani nina haraka kidogo.
Haraka za kwenda wapi?
Bwana wewe nina shughuli kidogo.
Wenye haraka ni wale wanaowahi kwenda mbinguni, hao ndo wana haraka mzee wangu. Sasa una haraka gani?
Acha basi. Acha basi. Nilishawaambia mimi nasubiri miaka hii.
Miwili.
Hapo hata niwahi.
Mbinguni hutaki kufika na bado una haraka.
Yaani sasa. Ndio.
Jamani kweli?
Mzee, bwana shikamoo.
Maraba, habari gani?
Bwana mimi si jambo.
Salama. Vijana habari zenu?
Naam mzee, shikamoo.
Maraba, habari, maraba,
Bwana
Salama kabisa mzee.
habari zenu?
mzee.
Salama sana.
Kwema kwema.
Maraba, habari gani?
Naam, karibu sana tupo mzee.
Mzee karibu.
Nina haraka nataka kuwahi.
Nimeshakwambia watu wenye haraka ni wale wanaowahi kwenda mbinguni. Hapa duniani ukiwa hapa ni kula, kunywa na kufurahi.
Na kufurahi.
Ina maana yeah.
Kama hivi.
Ina maana ipi sasa?
Ina maana kwamba
Mnakumbuka na unajua ujana ni tatizo. Mnakumbuka lakini na kuweka weka kidogo. Unaona huu umri tulionao? Unaona tunavyoteseka leo?
Sasa mzee, hizo hesabu mbovu hizo. Sasa kama tumepata ya kunywa, tutakosa ya kuweka jamani?
Kijana vipi?
Bana mzee, I say hizo hesabu mbovu.
Kwa hiyo sasa ila mnatucheka cheka eti vipi? Mnatucheka sisi tunaoteseka.
Hapana, hatuwezi tukawacheka mnaoteseka kwa sababu bado mpo kwenye safari ya
Ninayemcheka ni mmoja tu. Humo
Nani?
utafutaji.
duniani ninamcheka tu shabiki wa Yanga anayeteseka kila siku, maduro ya kutosha.
Nani?
Bwana mwalimu, karibu kiti.
Umeshaanza. Asi niwahi basi.
Mhudumu. Huyu mzee wetu sio apite hivi hivi, mwangalizie moja nyepesi nyororo. Hata kama kuna kakiti moto leta huko.
Lakini ilikuwa haraka jamani.
Gusa gusa.
Ameweza kupumzika tu kidogo kwenye kiti tukazungumza
Eti haya
Gusa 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 gusa.
machache kama utojali.
Gusa gusa kidogo, gusa
bwana, haya.
Kwa sababu ujue
gusa.
Haya.
wenyewe wazee bwana ni watu muhimu sana hususan katika vijana kama hivi.
Wazee wa maadili.
Ukikaa ukikutana na vijana kama hivi, bila shaka unaweza kubadilisha nao machache.
Mpe yote alainishe mwili. Mpe yote alainishe mwili.
Mama, hivi umri umeshaenda mama.
Ndio.
Unaona?
Sasa
Yaani kila unapoenda kwa daktari anakupa hii.
fanya kitu kimoja.
Kwanza sikia.
Asiwe na cha kusingizia. Mletee maji. Mletee maji.
Hivi mnajua kwa nini hii? Hata nyie jitahidini. Yaani umri huu kumbe mnapokunywa hivi kuja kufikia umri huu.
Ndio.
Hey. Yaani mimi
Unajua mzee, umeanza kuongea mambo ya umri nikakumbuka na mambo mengi ambayo huwaga unanifundisha kila siku.
Unajiachisha utamu mzee.
Lakini wewe
Ambayo huwaga unanifundisha mzee wangu, nimeyakumbuka mengi.
walawe.
Sasa
Asante mama.
kabla sijaendelea, hivi wewe unamjua mama Isaya?
Sana.
Asante kijana.
Unamjua mama Isaya?
Vizuri bwana.
Mama Robert?
Kwao unapajua?
Navuruga kama kawaida.
Wanakaa wapi?
Wenyewe. Pale chini kidogo. Fika pale chini unawapata.
Sasa huyu mzee leo yupo huyu. Kuna kautata.
Kwenye ile swala letu la ubishi. Basi kumbe leo ni siku rasmi ambayo mzee anaweza akatondolea huo utata.
Lakini
basi mzee atuondolee huo utata na
kwa sababu Sio mbali.
sio mbali.
Kwa sababu mzee hawa huaga hawaniamini mimi. Yote unaoniambia nikija kuelekeza wanasema oh, wewe tapeli, wewe liongo liongo. Sasa fanya hivi na wale wakina mama wale ndo shida kabisa. Afadhali sijui na hawa kidogo waweza wakafikiria hata kunielewa.
Hamwezi mkanishawishi kwenye lile jambo.
Wale wa mama. Nifuatie wale, unasikia? Nifuatie wale wa mama. Sawa.
Ngoja tumsikilize kama kutakuwa na uhalisia wowote ule kwenye lile jambo. Maana kuna utata mkubwa sana.
Chap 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 chap. Niletee wa mama hapa. Niletee hao wa mama.
Sema kweli mzee wangu kuna utata mkubwa sana. Sijui kama umejipanga kuweza kuondoa huo utata.
Hivi ni mbali sana hapo.
Hebu subiri wafike.
Usiwe na haraka mzee.
Usiwe na haraka. Akisema awaelezee nyie peke yenu. Kesho tena wale
watanisumbua.
Basi sawa.
Ngoja kwa kuwa umefuatwa.
Kweli huwa mnamtuhumu muongo? Leo mbichi na mbivu leo.
Utata wote. Utata. Yaani mimi kesho sasa ni utata.
Itakuwa ni jambo jema endapo kama utata uliokuwepo baina yetu utaondoka. Binafsi mimi nitafurahi sana.
Afadhali karibuni bana.
Asante.
Kama una kiti mama unaweza ukaja ukakaa hata huku au Haiwezekani kila siku mwe mnanisumbua yule baba yule baba.
Ndio mama. Habari Za huko nyumbani.
yule baba yule baba.
Ni nzuri mzee. Shikamoo mzee.
Marhaba. Habari za kwako?
Ni nzuri.
Habari za nyumbani?
Nzuri tu baba.
Ndio.
Sasa mzee wangu. Leo umekuja. Na kuja kwako nimekuona ukipita. Sawa. Lengo langu kukuita hapa. Sawa. Samani wa. Mhudumu. Uangalia angalia bili andika utaniambia ni shilingi ngapi. Wewe andika utaniambia tu ni shilingi ngapi. Sasa nini mama yangu?
Au kama
maisha ni haya haya.
Pesa ipo.
Asante sana.
Jamani mwambie ni shilingi ngapi? Mwambie unataka kunywa.
Nimeshawaambia huko mnakokuja. Mnafikiri mnaenda wapi? Siku hizi mna tabia kusema oh maisha mafupi nini na nini. Hata sisi tulifikiri hivyo. Tumefikeko
sasa. Sasa hivi ni bahati nasibu.
Kufa kwenyewe.
Nyinyi hata mafuta mlikuwaga hamli, ilikuwaga ni chukuchuku. Sisi sasa hivi ni nyama, mwendo wa chipsi. Kufa. Ndio na hizi yani kufa kupo karibu kuliko kuishi sisi.
Madaktari nawaambia kwenye nyama ya mbuzi. Hii ni adui, ni hamjui.
Sasa mzee, tusiwe na maneno mengi.
Sawa.
Maneno yetu machache. Leo umekuja. Nimekuona, nimekuita kipindi unatoka. Lengo langu ni kutaka sasa tuondoe utata. Si ndio? Sikutaka kujua unaelekea wapi, ila mimi ninataka unisaidie kuondoa utata. Maana kila unaponiambia mimi nakuja huku nafikisha taarifa. Bana, ni hivi. Baba, hebu sema ukweli. Wewe kuhusu Zumaridi. Huyu mama si unamkubali au humkubali?
Ndio utata mliokuwa mnasema huo.
Ndio huo.
Ndio. Ndio huo huo. Hapo sasa. Kumbe huyu ndo anauondoa utata.
Jamani. Sasa kama kuna mwenye maswali leo hapa yaishe. Sio tukitoka hapa tena mnitafute mimi. Uoga watu danganya. Mzee huyu hapa yeye mwenyewe kashasema anamkubali Zumaridi. Baba, si unamkubali?
Nafurahi kwanza kwa kuona kwamba hawa wanasikia Zumaridi na kuona mimi nimemkubali. Sasa utata uko wapi? Hebu nisikie sasa. Mimi sioni utata uko wapi.
Jamani, wenye utata mseme.
We baba, unaamini kwamba yule mama ni Mungu? Mimi sikubaliani na yaani Mungu ni huyo mmoja tu peke yake.
Mungu ni mmoja.
Ni mmoja.
Eti. Kijana.
Semeni na nyie.
Anasemaje? Mungu
ni mmoja.
Huo ndio utata au nini sasa?
Sasa kama wewe unamkubali mtu ambaye anajiita Mungu. Wakati hapa duniani tumeambiwa ni tumwabudu Mungu huyu Mmoja tu.
mmoja tu.
Afu unamkubali mtu kama huyo. Jamani.
We mzee, ninakushangaa. Unamsikiliza mama anayeshinda anapiga makelele mchana kutwa usiku kucha. Watu hawalali. Hata aibu huna.
Isitoshe tu. Anapita migongoni mwa watu anaenda madhabahuni. Hayo ni miujiza ya ovyo tunadanganya. Anapita migongoni.
Mwa watu, anaenda madhabahuni kwake.
Wanalala.
Ina maana akiwa anaenda kuhubiri au akiwa anaenda kufanya nini?
Akiwa anaenda kutoa hayo mamiujiza, alafu isitoshe tena huyo mama anajiita yeye ni mwanaume wakati ni mwanamke. Hujui tunauzwa hapo.
Kama haitoshi, Mfalme Zumaridi ni mtu anayejiita ni mfufuzi wa watu.
Jamani.
Lakini kama haitoshi, pia bado ni mtu anayejiita yeye ni mpinga kanuni na taratibu za serikali. Kweli unamkubali mtu kama huyo?
Jamani.
Huyu mzee msijega mkamwamini hata siku moja. Huyu mzee ni muongo, tena ni muongo, hamna mtu yote anayemjua humu kijijini.
Ndio.
Huyu mzee ni muongo tena sana.
Hadi watoto wanaacha kukuamini.
Shangaa huo mzee sasa.
Jamani, huu tata
Sasa, mzee. Mjiulize. Hiki kitoto ni kitoto kidogo sana. Nimekuja nacho hapa kama kidogo changu tutembee tembee. Na hizi kilikuona YouTube. Si ndio? Sasa leo kinasema kwamba wewe ni liongo kijijini kizima huku. Hawakukubali. Baba, Hebu toa huu utata.
Sawa.
Hebu waelekeze wajue. Labda na wao wanaweza wakawa kama mimi. Nafahamu na kuelewa kidogo, sikuelewi kidogo.
Sijui. Lakini sasa sijui mimi nianzie wapi. Mama. Nashindwa nianzie wapi.
Sawa.
Yaani huwa mnamsumbua huyu mpaka amue kuwafuata. Hongereni. Unajua Biblia inatuambia kwamba wale wanaotafuta mpaka Yesu alimsifu mama mmoja wa sijui wa wapi huku Afrika huku, alienda kutafuta kweli kwa Selemani. Walikuwa Biblia inamuita Malkia wa Sheba. Anawasifu watu. Yesu, Biblia anawasifu watu kama nyie. Mnapeleleza, mnafuatilia. Yaani mpaka awafuate huyu. Hongereni kwa kumsumbua. Lakini ukweli sasa ni huu.
Ndio.
Haya maswali yenu mimi mbona wala sioni utata uko wapi? Oh, anakesha anaomba. Oh, anajiita Mungu wakati yeye mwanadamu. Oh, anajiita mwanaume wakati yeye ni mwanamke. Sijui mimi wala sijaona. Kwani utata uko wapi? Haya yote tulisha yarusha yako YouTube. Tafuteni watu jamani, mimi niko haraka. Tafuteni watu muweze kuangalia tulishasema nini. Na wewe una utata au ni kwa sababu tu wao wanakusumbua?
Mimi nimewaita ili tuondoe utata. Kwangu mimi naelewa kidogo, sielewi kidogo. Nipo katikati.
Sasa labda mimi napenda niwaambie hivi.
Ndio.
Kosa ninaloona kosa mimi ni hili
moja
la kiroho. Haya mengine ya kiserikali jamani, wapo wenyewe. Oh, anapinga serikali. Oh, anafanyaje? Lakini hata hivyo serikali yetu iangalie vizuri. Na mara ya kwanza tuliwahi kusema imuhamishe yule mama mahakamani, imshughulikie yenyewe. Maana makosa yale kakosea serikali. Lakini kwa upande huu wa kiroho, sio kwamba kukosea serikali sio tatizo. Kwa mfano, huyu yeye si anaponya. Kwanza hata mimi nimemsubiri akitoka tu kule aliko serikalini huko, mimi nampeleka mke wangu
akamponya.
Aende akamponya. Sasa wale mnaosema kwamba oh ni shetani, mimi sijui. Haya mambo jamani ya kiroho ni magumu. Kuna profesa mmoja katika Biblia anaitwa Gamalieli. Yule alikuwa mwalimu wa dunia, kwa leo tungemuita papa.
Kama wa Roma yule.
Babu utampoteza huyo mama.
Wewe hebu subiri. Yule alisemaje? Apotee. Mimi kwanza ninapoingia mle, unasikia? Naingia na mimi na mamlaka ya Yesu. Nikishindwa kumnyamazisha, namwambia mama shughulika. Mimi nitaingia na mamlaka ya Yesu. Unaona?
Kwanza atapandiliwa na mamizimu kama alionayo yule mama.
Unaona? Yani hawa jamani. Unaona?
Kazi bado.
Ni ndogo. Unaona? Papa yule wa dunia kipindi hicho cha akina Yesu, akina Paulo, alikuwa anaitwa Gamalieli. Kilifika kipindi yeye mwenyewe akanyosha mikono, mitume wamechachama. Akasema hakujua, pamoja na kwamba ni profesa, mwalimu wa dunia, lakini hakujua haya ni ya Mungu au ni ya shetani. Akawaambia, nyie mnaotaka kuwapiga piga hawa na kuwaua, jamani acheni. Tumeshaona sisi mengi, profesa, mwalimu wa dunia Gamalieli, tumeshaona mengi. Kama ni ya Mungu hamtayaweza, na kama ni ya wao, sijui shetani, yatakufa menyewe, muacheni.
Hey, profesa.
Mzee wangu unasoma na Biblia lakini.
Aya, si hiyo unafikiri inatokea wapi? Ni hiyo.
Siku moja tuje tuandae.
Huyu mzee huyu.
Ndio.
Huyu mzee huyu mimi mpaka namuonaga hadi kwenye alisema kwamba hivi neno moja ambalo mimi nishawahi kulikariri.
Ndio.
Alisema kwamba hivi kwamba Kristo hakuzikwa na Yusufu.
Sawa.
Sasa nani ambaye hakuzikwa na Yusufu? Atuambie sasa ukweli ambaye hakuzikwa na Yusufu.
Wakati nyie kwenye Sunday ndo mnaofundishwa kwamba Yusufu ndo aliyemzika Kristo.
Si ndo
Lakini huyu yeye kwenye YouTube anakataa.
anapinga.
Hizo Sunday tulizianzishaga wenyewe. Hongera sana kijana. Yaani ukiishi muda mrefu bwana, raha kinakuja hiki unakifahamu. Sunday school.
Ndio.
Kila Jumapili.
Wewe mwenyewe ndio ulimfundisha huyu mtoto kwenye Sunday yake ile.
Lakini hebu subirini, tuliwafundisha mno. Na tulikuwa tunafundisha hivyo hivyo kwamba Yesu alizikwa na nani? Na Yusufu, Yesu Kristo.
Inakuwaje unabadilika sasa unasema kwamba Yesu ndio aliyemzika Kristo?
Hivi nyie mnafikiri elimu inakaaga kama jiwe? Hii elimu inaongezeka kila leo.
Ukisoma Biblia inakwambia kwamba usihamishe neno au usiongeze neno. Sasa wewe unataka ubadilishe neno, utahukumiwa.
Hakuna anayehamisha. Hebu subiri kwanza. Hebu subiri kwanza. Alo, kumbe huwa una kazi eh? Yaani kama ndio hivi. Yaani sijui mengine yanatokea na wapi?
Na bahati mbaya mimi na bahati mbaya mimi kwenye Biblia mgumu kuipekua pekua.
Eti amna. Ndio hivyo kijana. Kwamba hilo swali lako muda haupo. Maana lile swali linaingia ndani na wengi hawaelewi. Sasa muda huu sidhani kama utatosha. Lakini jamani, naomba nimalizie mama. Hebu nimalizie huyu mama.
Angalia kwa nyingine hapo.
Mtaangalia YouTube.
Sawa.
Unaona? Mkimaliza kuangalia YouTube siku moja Mungu akijalia tukutane tena.
Sawa.
Unaona? Tena ikiwezekana mimi mwenyewe niipange. Unajua huwa napenda watu wanaokimbiza. Biblia inasema usimwache elimu akapita akaenda zake. Ehe. Sasa basi, kosa la huyu mumama na wala sio peke yake, limeenea dunia nzima.
Sawa.
Nzima.
Unaona?
Ndio.
Na hii kwenye YouTube nimesema, narudia kwa sababu ni muhimu. Jamani, tuna roho hizi mbili.
Mbili. Sawa.
Ndio kosa la huyu mama. Sisi wacha Mungu tuna roho hizi mbili.
Mbili.
Au dunia kwa ujumla kuna roho hizi mbili. Kuna roho iliyoumbwa na roho. Mnaiona hiyo? Mnakiona hicho Kiswahili? Hii roho iliyoumbwa na roho hiyo ina akili, ina hekima, ina busara, ina nini? Ina uhai. Lakini
Roho halisia.
roho ile nyingine yenyewe, yani yenyewe hii si ina, lakini ile yenyewe ndiyo busara, yenyewe ndiyo akili, yenyewe ndiyo maarifa, yenyewe ndiyo uhai. Sio kwamba ina uhai, yenyewe ndiyo nini? Uhai. Sasa hiki kitu hakifundishwi vizuri, na ndiyo maana sasa huyu Zumaridi kwa sababu hakufundishwa vizuri kule, haelewi kwamba anapokuwa na yule roho ambaye ndiye uhai, ndiyo kila kitu, ndiyo busara, hekima, yeye anataka kwamba kwa vile yule roho amemuingia, anataka nyinyi wengine mumuone kama ndio ile roho, lakini kitu ambacho hakuna kabisa. Alafu ngoja niwaambie, mimi nashangaa wa Tanzania tunakuja juu, mtaikuta YouTube nimeshaisema.
Heading yake inasemaje ili tuwahi kuipata?
Heading yake inasema ukweli kuhusu Zumaridi.
Ukweli kuhusu Zumaridi.
Mle nimesema sana. Na hii roho narudia tu, na yenyewe nimesema sana. Huyu roho uhai huyu ndiye anayestahili kuabudiwa kama alivyosema huyu mama.
Sawa.
Sasa anapokuwa ameingia kwa mtu yule roho anaweza akafanya vitu wengine hutu tu roho twetu tukabaki kushangaa.
Sawa.
Mnaona hiyo?
Ndio.
Sasa kosa ni nyinyi huko makanisani kwenu mnaitaga makanisani, na wakati hayo wala sio makanisa. Assemblies kanisa, Katoliki kanisa. Yani mimi yani hayo sio.
Kwa hiyo unapinga na kanisa. Mzee ulishapotea.
Subiri sana.
Unaishi ulimwengu gani?
Sasa huko makanisani kwenu, kwanza Yesu aliacha makanisa mangapi? Huko makanisani kwenu ndiko mnakofundisha vibaya, matokeo yake Zumaridi si ametokea huko.
Sawa. Sawa.
Anajua akiingiwa na ile roho uhai, anajua kabisa kwamba mimi ndio nimekuwa mwenyewe. Sasa wewe una karoho, na ndio maana waambia wote haya maroho kwa hii kazi, utendaji wa kazi kwa vile umeenea. Unaona? Msije mkasubutu kusujudu mbele ya mtu. Mjue huyo mtu ana roho hizi mbili, ana roho ile uhai na ile ya kwake anayo.
Mbili.
Ile roho uhai ni afadhali umtege mgongo huyu usujudu hivi, usujudu hivi. Wenzetu wao wanapenda kusujudu wameangalia wapi? Huko sijui ni wapi huko wanaitaka kibra.
Maka kule Saudi Arabia.
Sisi ehe. Ehe.
Sawa.
Lakini sasa si kweli. Unaweza Mungu yeye ni ile roho yenye kila kitu, uhai ni yeye, roho Mungu. Sasa wenzetu mafundisho yenu ni mafinyu. Ndiyo maana mtu anapoibuka amepagawa na nguvu za kiroho. Kule kwetu mashetani watu wanasema kupagawa.
Sawa.
Lakini mimi hata nikitumia hiyo lugha kwa Yesu ni sahihi. Mtu akiingiwa na nguvu kubwa. Ndio maana mama uliuliza serikali, ameingiwa na nguvu kubwa. Hivi kweli Mungu na serikali nani mwenye mamlaka?
Mungu.
Sasa nguvu kubwa ile inayomuingia mpaka anakuwa anaona na hawa wengine, maana ameingiwa na nguvu kubwa. Kosa la yeye, na wala sio yeye peke yake. Huku Nigeria kuna mungu mmoja anaitwa Makuta. Huyo mungu anasujudiwa kama Zumaridi.
Ule ni tumiungu tudogo tudogo, ila tunaamini ni Mungu huyu.
Sio miungu.
Msije mkashawishika.
Subiri kwanza.
Msije mkashawishika.
Hivi unanielewa ninachokisema? Wewe unayemwamini hawezi akaingia ndani ya mtu.
Hizo nimekwambia ni miungu midogo midogo.
Subiri, jibu swali sasa. Hawezi kuingia?
Anaingia.
Unajua wewe hawa uwe unawauliza maswali wanajibu. Sasa wewe wanakupelekesha tu, ajibu huyu. Hawezi kuingia kwa mtu.
Anaingia kwa sababu
Ehe. Sasa akishaingia, subiri. Akishaingia kumekuwa na roho ngapi?
mbili.
Kumekuwa na roho mbili.
Sawa.
Kosa la sisi walimwengu.
Sawa.
Tunadiriki kusujudu yule aliyeingiwa na roho uhai.
Kwa hiyo tuamini roho gani sasa? Ile ambayo alipewa na Mungu au hiyo inayoingia mara ya pili? Ndio tuendane na hiyo.
Yeye si tunaamini, kwani hata huyu Zumaridi, kwani Zumaridi ni jina lake? Jina lake anaitwa Diana Edward sijui nani nani. Mimi sijui huko. Jina la Zumaridi ni kama jina la Yesu. Mnaona hapo naanza kuwapeleka mbali. Zumaridi ni kama jina la nani? La Yesu.
La Yesu.
Yesu alikuwemo ndani ya nani? Ya Kristo.
Sawa.
Zumaridi yumo ndani ya nani? Ya Diana. Diana Edward. Aha, mnaona huko tunakoenda.
Bwana.
Sasa mimi ni waache na hilo.
Sawa.
Lakini kosa msije mkathubutu kusujudu mbele za mtu. Maana kuna roho hizi mbili. Mwingine aliniuliza mbona Yesu alisujudiwa? Yeye hakuwa na roho ya pili, alikuwa na roho hii, ndio maana alisujudiwa. Kwa hiyo msije mkaruhusu. Jamani, niliwaambia niko haraka. Wewe dogo, umeulizaje kwamba kwa nini uliniona kwenye YouTube na kataa kwamba kama nilivyokataa haya makanisa yenu, makanisa yenu nyewe mnaitaga makanisa, ni mbinu za kikoloni tu hizo. Sasa Yesu Kristo hakuzikwa na Yusufu. Uliniona nikikataa. Sasa naomba ni kuachieni hivi. Huyu Kristo
Ndio.
alizikwa na mtu mwingine. Aliyemzika huyu Kristo ndiye aliyemzika mmoja Agano la Kale. Unaona? Na mwingine alishazikwa Agano la wapi? La Kale. Na huyu na yeye alizikwa na yule yule aliyemzika yule wa Agano la Kale. Na baada ya Kristo tena anakuja kuzikwa mwingine na yule yule. Yaani yeye ameshazika hawa, amebaki huyu mmoja.
Wawili. Moja.
Mimi nilifikiri ungetueleza ni nani aliyezikwa Agano la Kale.
Na utueleze ni nani aliyemzika Kristo.
Alafu pia ututolee sasa utata, utueleze na huyu watatu aliyezikwa ni nani?
Unajua mimi napenda, mnaona mlivyotulia sasa hivi mpaka najisikia kwamba kumbe hawa kweli ni wasikilizaji.
Sawa.
Sivyo wakati tunaanza hii ndiyo injili sasa.
Ndio.
Huwa wananiudhi wale wanaosoma Biblia kama nini? Kama gazeti.
Sawa.
Unaona? Wengine nao huwa wanachukulia tu eti kama gazeti maana yake kuomba. Kusoma kwa midomo. Unatakiwa usome kwa nini? Kwa akili.
Sasa hii tena ikiwezekana tuje tuwe na Biblia kabisa, tuwe tunaoneshana aliyezikwa Agano la Kale ni nani, atakayezikwa huko mwishoni mwa ulimwengu ni nani, na nani anayewazika hawa watatu
wote.
Sasa jamani, muda ni mdogo.
Sasa tuelezee sasa.
Hapana.
Tumeshasema unaanza kuelezea.
Bora tuelezee tulimalize.
Unasikia mama?
Yeah.
Jamani, unasikia mama?
Mzee, umefika patamu wewe mzee.
Mimi napenda kuambia kwamba kwa hali hii, hebu tuje tutafuta.
Wewe mzee.
Sasa au nimeona kazi ulionayo kweli.
Ungetuambia kwanza.
Tujaribu tu kuomba Mungu tuje tukutane. Ni wahi kule kuna shughuli fulani. Tena naweza nikasema inakaribiana hii. Si unajua kazi yangu mimi ni injili.
Ndio.
Ni wahi sasa wenzangu.
Sasa ila
Mruhusu tu, mruhusu.
Sasa
tulikuwa tumefika patamu, ungewaweka vizuri sawa mwalimu.
nikitaja hivi hamtaelewa vizuri. Nataka siku hiyo na Biblia iwepo. Mama, mtaelewa vizuri
Sasa
Tunaiandaa
zaidi.
wewe mzee.
Mnaiandaa?
Wewe mzee.
Haya.
Ikiwezekana hata askofu atakuwepo au
Sasa unaondoka hivi hivi
Hivi hivi
mchungaji.
au umesahau nani lile goli alilotupia Fili siku ile?
kabisa. Kitu gani?
Baba.
Utatuchanganyia mada.
Hebu sema tu kweli. Goli la Fili vipi?
Jamani, mimi mwanzoni nilikuwa nakubali saluti. Lakini sasa hivi labda leo tumalizie leo. Simba kabisa nilivyoiona. Hili ndio kitu gani?
Na pale
Bwana, tukubaliane. Hebu tumalize, mimi niwahi. Mwaka jana.
Na saluti. Nakubali.
Saluti umekaa.
Haya.
Wewe utaharibu kazi ya watu. Mwaka jana bila kufungwa.
Rudia. Na saluti. Na saluti. Na saluti.
Sawa sawa.
Tena vizuri.
Bila kufungwa.
Haya sasa goli alilofunga Fili juzi.
Kwa hapo kwakwe.
Sasa haya bana, tukutane nani?
Haya bwana, haya.
Sisi tuko Malawi kule.
Wana kiu hawa, wana kiu. Jitahidi sana, jitahidi sana.
Tukutane Malawi.
Haya. Mimi jamani naenda nayo.
Wewe Mungu amekusaidia.
Ila haya muangalie sana jamani,
Asante sana, asante.
Unasikia wewe mzee?
asante sana. Haya.
Unasikia wewe mzee? Mungu amekusaidia wewe uko taifa. Kila sehemu nachezea Tanzania nje ndani. Mimi mwenzako niko Malawi baba. Nataka nikapige nane mtu huko. Haya bwana. Bwana ndo hivyo.
Mwacha aende mzee.
Wazee, huyu mzee ndo hivi. Kwa hiyo inatakiwa jamani, mimi msiwe mnanikwepa kwepa, mnanikabakaba, mnaninyonga nyonga. Niwaeleze kipi nisichokijua. Mzee yuko hapa, naona anawakimbia hivyo. Lakini sasa msiwe mnaniuliza ni mimi, nitawaelekeza napokaa. Mkiwa na shida zenu, mfuateni. Atawaambia ana mengi ya kuelezea.
Haina shida.
Si mnanielewa ndugu zangu? Sio mimi tu mnanikaba, au wali yo au ulikuweko.
Ndio.
Jamani, mnafanya makosa. Sawa?